وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. معنا الحديث الحادي والثلاثون. Tukiendelea katika majlisi hii na hadithi ya 31 katika kitabu chetu cha Al-Imam An-Nawawi, kitabu cha Al-Arba'una An-Nawawiyya. يقول المؤلف رحمه الله تعالى عن أبي العباس سعد بن سهل الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة. Hadithi hii ameipokea Abil Abbas Saad ibn Sahal Saidi, amesema amekuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema: ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, dulluni, nifahamishe mimi, ala amalin idha amiltuhu, jambo ambalo ikiwa nitalifanya jambo hilo, ahabbani Allahu, Allah atanipenda, wa ahabbani annasu, na watu pia watanipenda. Anatafuta kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kupendwa na watu. Faqala, Mtume akasema, ukitaka hivyo, ukitaka uishi maisha hayo, izhad fi dunya, ipe mgongo dunia, ipe mgongo dunia, yuhibbuka Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda. Izhad fi dunya yuhibbaka Allahu, ipe mgongo dunia, Allah atakupenda wewe. Wazhad fima inda nnasi yuhibbaka nnasu, na fanya zuhudi, vipe mgongo vile vinavyomilikiwa na watu, na watu watakupenda vile vile. Dalili hii au hadithi hii inaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu ibadahu, anawapenda waja wake. Fafihi wasfu Allahi bilmahabba, na hapa kuna sifa ya Allah ya mapenzi kwa waja wake, kama annahu yabghadhu wa yakrah, kama alivyokuwa Allah ana sifa ya kuchukia. Wa mahabbatu Allahi ta'ala laysat mithl mahabbati almakhluq, mahaba ya Allah, mapenzi ya Allah hayafanani na mapenzi ya viumbe, na hivyo hivyo kurhu ya Allah haifanani na kurhu ya almakhluq, ya viumbe. Na hadha khasun bihi subhanahu wa ta'ala kasairi sifatihi, ni sifa maalumu ya Allah subhanahu wa ta'ala kama zilivyo sifa nyingine. Wa fihi anna umura ad-dini yusalu anha ahlul ilmi, na katika hadithi hii tunajifunza kwamba mambo ya dini wanaulizwa watu wanaofahamu dini. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuuliza masala ya dini, wala yabtakir shay'an min indihi, wala hakuvumbua kitu yeye mwenyewe katika nafsi yake, akaona kwamba nikifanya jambo fulani mimi nitapendwa na watu na Allah atanipenda. Bali alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mtume akampa mwongozo kwa kumwambia izhad, kuwa na zuhudi na dunia. Manake ishi katika dunia, lakini kuwa na zuhudi nayo, usiipende sana dunia, nafahamu kwamba walal akhiratu khairun laka min alula, kwamba akhira ni bora zaidi kwako wewe kuliko dunia. Lakini vile vile ufahamu kwamba innama hadhihi alhayatu dunya mataa wa inna alakhirata hiya darul qarar, kwamba haya maisha ya duniani ni maisha ya mpito sana na akhira ndiyo maisha ya milele. Lakini sio hii ya Mtume amepiga mfano mingi sana kuhusiana na udhalili wa dunia. Dunia imeitwa dunia kwa sababu ya ule uduni wake. Kwa hiyo Muislamu hutakiwi ipe nafasi kubwa dunia. Mtume anasema mali walidunia, na nini mimi na hii dunia, illa karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa taraka, isipokuwa ni kama vile msafiri ambaye ametafuta kivuli chini ya mti katika safari yake ndefu katika jangwa, kisha anakiacha kivuli kile, anaendelea na safari yake. Ndivyo ilivyo dunia. Mtu anatakiwa aishi katika dunia kaannahu gharib, kama kwamba ni mgeni. Idha asbahta fala tantadhiru almasaa, mtu unapopambazuka asubuhi usisubiri ifike jioni. Wa idha amsaita fala tantadhir as-sabah, na unapopambazukiwa na jioni usisubiri ifike asubuhi. I'mal li akhiratik, fanya kwa ajili ya akhira yako, na ufahamu kwamba hakuna anayejua wakati wake wa kufa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi yoyote inayofahamu kwamba kitu gani siku ya kesho Itachuma nafsi hiyo. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir, na hakuna nafsi yoyote inayofahamu katika ardhi gani nafsi hiyo itakufa. Allah peke yake ndiye mjuzi na ndiye mwenye habari ya mambo hayo. Kwa hiyo yote inaonyesha binadamu anatakiwa aifanyie zuhudi dunia, na zuhudi sio kujinyima vitu vizuri abadan. Zuhudi ni kula na kustarehe na dunia vizuri. Karuni anaambiwa na watu wake kwamba la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, lakini anapewa usia, anaambiwa kwamba ishi vizuri katika dunia yako, licha ya hicho ambacho Allah amekuneemesha wewe katika maisha yako. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta katika hicho ambacho Allah amekupatia maisha yako ya akhira, lakini wala tansa nasibaka mina dunya. Angalia sasa kauli hii, usisahau sehemu yako ya dunia, kuonyesha kwamba mtu anatakiwa atafute zaidi ya akhera kuliko dunia. Manake kwa kule kutafuta kwako akhera, wewe unatakiwa sasa unakumbushwa kwamba umeisahau dunia yako. Ndio asili ya maisha ya mwanadamu katika dunia hii, kwa sababu amekuja kutekeleza malengo maalum ya ibada. Lakini leo tuangalie hali ya aya hii na sisi maisha yetu tunavyoishi. Ni kama kwamba unaambiwa wabtaghi fima ataka Allahu dahra dunya wala tansa nasibaka mina al-akhirah. Ni kama kwamba tumebadilisha leo kinyume nyume, bali tunatakiwa tuhusiwe hivi hivi sasa kwamba jamani, haya aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala ni neema kutoka kwake. Wama bikum min ni'matin famin Allah thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Kwa hiyo mwanadamu usighurike na vile ambavyo Allah amekupatia. Ishi vizuri katika maisha yako, ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ishi vizuri kama Allah alivyokufanyia wema. Allah amekupatia mali, zitumie katika kutoa mali hiyo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Msiba mkubwa, watu wamekuwa hivi sasa wanatoa, lakini hawatoi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta hii muhimu sana. Siku ya Kiyama atakuja mtu ametoa, Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza kwamba nimekuruzuku mali, rajulun wasaa Allahu alayhi wa a'tahu min asnafi almali kullihi, Allah amempa kila aina ya mali. Allah atamwambia kwamba nimekupa wewe neema mbalimbali na neema kubwa ya mali nimekupatia, fama amilta fiha, umeifanyia nini neema hii ya mali? Fayaqulu, atasema huyo mtu, ya rabbi ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtuhu lak, hakuna njia yoyote ya kheri ambayo unapenda wewe sisi tutoe katika njia hiyo isipokuwa mimi nimetoa. Allah atamwambia kadhabta, umesema uongo wewe, si kweli unachokisema. Walakinaka fa'alta liyuqala huwa jawadun faqad qil, umefanya hayo ili uambiwe wewe ni mkarimu katika dunia, watu wameshasema tayari. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi thumma ulqiya fi nnar, Allah ataamrisha, atavutwa yule mtu, ataburuzwa na ataingizwa katika moto wa Jahannam. Watu tunamuona kwamba anafanya kheri fima yabdu linnasi, sisi tunaona kwamba ni kheri anachokifanya, lakini ikhlasi yake ni ndogo, hana ikhlasi katika yale anayoyafanya. Kwa hiyo katika matatizo makubwa sana ambayo inabidi Muislamu ayatibu katika nafsi yake ni dau riya, ni gonjwa hili la ria. Mtu unapofanya jambo ukaamua uipe zuhudi kweli dunia, fanya kwa ajili ya Allah, usifanye kwa ajili ya watu. Yuhibbaka Allahu, Allah atakupenda, lakini na watu pia watakupenda. Lakini Mtume anasema wazhad fima inda nnasi, na kuwa na zuhudi, vipe mgongo vile vinavyomilikiwa na watu. Usiwe unaomba watu mara, mara kwa mara, ukawa unawakera watu, watu watakupenda. La tasalan bunayu adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yabghadhu in tarakta sualahu wa bunayu adam hina yusalu yaghdhabu. Usiwaombe binadamu haja zako, bali muombe yule ambaye milango yake haifungwi siku zote. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sifa yake anakasirika mno unapoacha kumuomba, lakini binadamu angalia, kila unapomuomba basi ni sababu ya yeye kukasirika. Kwa nini unamuomba? Kwa hiyo kama unataka upendwe na Allah na watu wakupende, izhad fima inda nnasi yuhibbaka nnas, fanya zuhudi, viepuke vile vinavyomilikiwa na watu, na watu pia watakupenda katika maisha yako. Ishi kwa kumtegemea Allah. Idha sta'anta fasta'in billah, unapotaka msaada mtake msaada Allah. Allah tumeona katika hadithi al-Qudusi anasema kwamba yabna Adam, ewe mwanadamu, unapotaka wewe kula basi nitake mimi, ut'imkum, mimi nitawalisha nyote nyinyi mna njaa, kullukum jai'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Yote inaonyesha hali ya ufukara wa binadamu, au atakavyokuwa amiliki atakachomiliki.
Fa innahu bihajatin ila afwi llahi subhanahu wa ta'ala wa ila auni llahi subhanahu wa ta'ala. Binadamu wanafahamu kheri, ikiwa kuna haja basi watakusaidia, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake, maadamu amekuumba basi yeye ndo mudabbirun lishuunik, ndiye anayesimamia mambo yako. Wallahu yarzuquka min haythu lam tahtasib. Wa bihadha naktafi, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.